Mark Kiptarbei Too, aliyewahi kuwa mbunge maalum na pia mwenyekiti wa shirika la Rolls Royce Africa, alijulikana kama Bwana Dawa katika ulingo wa kisiasa kutokana na kipawa alichokuwa nacho cha kuweza kutumia maneno matamu kumtoa nyoka pangoni, iwe katika biashara au siasa.
Katika dunia hii tunakaa sana muda fupi sana, na vile umejenga hii nyumba hii ni mambo ya kuonyesha kwamba wewe ulikuwa hai katika dunia hii, na siku ile ukisafiri, basi mambo naendelea namna hiyo.
Ni Mark Too ambaye alilazimishwa na rais mstaafu Daniel Arap Moi kujiuzulu wadhifa wake wa mbunge maalum ili kumpa nafasi hiyo rais wa sasa Uhuru Kenyatta. Bwana Dawa pia aliwezesha chama cha LDP kilichokuwa kikiongozwa na Raila Odinga kuvunjiliwa mbali na kujiunga na chama cha KANU na kumwezesha Odinga kuwa katibu mkuu wa chama hicho kilichokuwa kikijulikana chama cha baba na mama. Too pia alikuwa mshiriki muhimu kwenye vuguvugu la vijana wa KANU YK92 walioungana kusaidia kumpigia debe Rais Moi ambaye umaarufu wake ulikuwa umeanza kudidimia baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mnamo mwaka 1992. Sio mengi yanayojulikana kumhusu Mark Too ambaye pia kwa wakati mmoja aliwahi kuwa mjumbe maalum wa Moi katika kutafuta amani nchini Zaire, siku hizi ikijulikana kama DRC Congo. Yote tisa, lakini kwa wengi atakumbukwa kama kipenzi mkubwa wa rais mstaafu Daniel Arap Moi na pia mtu aliyependa utani kila alipozungumza.
Chicho kiongen ole kiakeseni amu salama yoto ole kikichobe ngurek. Kwa wale ambaye wasikii lugha tunasema mambo ya maendeleo naendelea dunia hii, na sisi tunaendelea sawa sawa.
Nikiripotia Citizen Weekend, mie ni Swaleh Mdoe.
Na ningetaka kusema namna.